Mkwawa alizaliwa mnamo mwaka 1855 mahali palipoitwa Luota karibu na Iringa mjini. Alikuwa mtoto wa Chifu Mnyigumba aliyeaga dunia mwaka 1879. Baba yake Munyigumba aliwahi kuunganisha temi ndogo za Wahehe na kuwa kabila au dola moja. Aliiga mfumo wa kijeshi wa Wasangu waliowahi kuwa kabila lenye nguvu kwa kujifunza mfumo huo kutoka kwa Wangoni na Imps za Shaka Zulu. Hadi miaka 1870 eneo la Wahehe lilipanuliwa mbali kuanzia kusini hadi katikati mwa Tanzania ya leo. Na huyo ndiye baba yake mzazi Mkwawa. Baada ya kifo chake, chifu huyo alikuwa ni mlisi halali wa ufalme wa baba yake ambao Mkwawa aliupata kutoka kwa baba yake na kurithi na kuanza kuwazungumza au kuwalinda kabila na mila za Wahehe. Aliendelea kupanua utawala wake hadi mwisho wa miaka 1880. Alitawala sehemu muhimu za njia ya misafara kati ya pwani na ziwa Tanganyika. Misafara hiyo ambayo ilikuwa imebeba bidhaa za nje kama vitambaa, visu, silaha kutoka pwani, ikirudi na watumwa na pembe za ndovu. Ilipaswa kulipa hongo, ikanunua pia wafungwa wa vita vyake. Hapo aliweka uwezo wake na kugharamia majeshi makubwa, ndipo akajizatiti katika mipaka yake ya kulinda amani ya Wahehe. Tangu mwaka 1885 Wajerumani walianza kuunda koloni lao katika Afrika Mashariki, ndipo wakaanza kuweka dola kubwa kwa njia za mikataba ya Uingereza, dola za Kongo. Na Ureno pia walikuwa wanahakikisha nao wapo katika utawala huo wa kutawala na kuziongoza nchi za Afrika ziwe moja ya nchi ambazo wanazitawala kwa muda wote. Mwaka 1888 hadi mwaka 1889 utawala wao ulitikiswa na visa au vita vya Abushiri, lakini baada ya kushinda upinzani wa Afrika ya Pwani, Wajerumani walilega kuimarisha utawala wao wa juu wa bara zima. Mkwawa aliwahi kusikika mapema habari zake kwa Wajerumani, kuwasiliana nao bila kuelewana. Hapo aliamua kujenga boma imara, kuta za mawe kwenye makao makuu yake Kalenga, karibu na Iringa ya leo. Katika mwezi Februari mwaka 1891 alituma wajumbe wa kambi la Wajerumani huko Mpwapwa, wakapokewa na gavana Mjerumani. Wakati huo Mkwawa tuma askari zake hadi Usangu, inayotazamwa na Wajerumani kama eneo la kwao zaidi. Katika kipindi hicho gavana mpya Julius von Soden alifika Dar es Salaam, hakuwa na mamlaka ya juu ya kikuu na jeshi la Emil von Zelewski alipokea amri zake kutoka Berlin moja kwa moja. Baada ya kusikia habari za mashambulio ya Mkwawa katika Usangu, aliomba kibali cha kuwaadhibu Wahehe akakubaliwa. Katika mwezi Julai mwaka 1891, von Zelewski aliongoza kikosi cha maafisa Wajerumani 13 na askari wa Afrika hasa kutoka Sudan 320 pamoja na wapagazi 113. Walikuwa na bunduki za kisasa, bunduki za mtombo na mizinga midogo. Zelewski aliwadharau Wahehe kama washenzi ambao walikuwa na mikuki na pinde tu. Kwa hiyo hakuona haja ya kutuma wapelelezi wa awali ili wakapeleleze. Na hapa ndipo utagundua udhaifu unaweza kukuchukulia ukawa mtu wa kawaida, kama Zelewski alivyochukulia Wahehe pinde na mishale kama vitu ambavyo haviwezi kuzuru jeshi lake. Alipokuwa njiani aliangamiza vijiji vyote alivyokutana navyo. Mwezi Agosti alipoona Wahehe watatu waliomkaribia, aliagiza kuwaua bila kuongea nao. Kumbe walikuwa mabalozi wa Mkwawa aliotaka kujadiliana nao na Wajerumani. Tarehe 17 Agosti mwaka 1901, Zelewski na jeshi lake walipita kwenye nyasi ndefu karibu na Lugalo. Mkwawa alikuwa akimsubiri na Wahehe 3,000 walionyamaza hadi Wajerumani walivyotembea kwa umbo la safu ndefu. Walipokuwa karibu wakashambuliwa. Wajerumani walikosa muda wa kuandaa silaha zao, wakashtukia kabisa wapo katika eneo na wamewekwa mtukati na jeshi la Mkwawa. Na katika vita hiyo Mkwawa aliweza kufanikiwa kupokonya silaha nyingi na vile vile kuua Wajerumani wengi sana katika vita hiyo. Manyasi yalikuwa moja ya kitu ambacho kiliwasaidia jeshi la Wahehe kwa kujificha. Ndipo Zelewski akuona nini kinaendelea na kushangaza akaona umati mkubwa wa Wahehe ukiwashambulia. Kutokana na ushindi huo wa Wahehe waliopata, basi waliweza kupata bunduki 300 za kisasa walizozikusanya na maiti kadhaa za wazungu ambao walikufa katika vita hiyo. Licha ya mashambulio na kuwashambulia vikali Wajerumani, lakini madai ya Wajerumani yalikuwa magumu, eti kuwaruhusu wafanyabiashara kupita bila matata na kutoshambuliwa na majirani tena. Mkwawa hakuwa tayari kuahidi yote, akachelewesha mikutano. Wakati huo kamanda mpya Mjerumani Tom von Prince alijenga boma jipya la Wajerumani katika Uhehe na Mkwawa. Alijibu kwa kushambulia vikosi vidogo vya jeshi la kikoloni. Gavana Soden alidai kutoendelea na mapigano, lakini mwaka 1893 aliondoka Afrika na gavana mpya von Schele alitaka kulipiza kisasi, akaamuru mashambulizi dhidi ya Mkwawa. Basi mwezi Oktoba mwaka 1894 von Schele aliongoza kikosi cha maafisa wa Jerumani 33 na askari wa Afrika pamoja na wapagazi zaidi ya 1,000 kuelekea Kalenge. Walipofika mbele ya Kalenga, Wahehe walijisikia salama kutokana kutokuwa na wasiwasi kabisa na Wajerumani. Wakati wa giza kwenye asubuhi ya tarehe 30 mwaka 1894, askari wa jeshi la Wajerumani walipanda ukuta katika sehemu ambayo tayari kuingia mjini hadi jioni walipokuwa wameteremka katika mji wote. Goboli na mikuki ya Wahehe haikuweza kushindana na mabomu ya Wajerumani. Kwa sababu zisizojulikana, Mkwawa hakuwagawia bunduki za kisasa Wahehe wenzake katika gara. Ndipo katika vita hiyo walipigana kimbinu sana, ndipo Mkwawa akashinda na kuwa mbabe katika vita hiyo. Na hapa utagundua uhalisia wa maisha ndio unabeba kalama na nguvu ulionayo. Mkwawa ni mtu ambaye alitumia sana akili na kujishughulisha na Wahehe wenzake kwa kuamua mambo ambayo yaliwasaidia wengi sana. Baada ya vita kubwa ambayo Mkwawa alitumia kwa uhalisia wa akili na kujificha, basi Mkwawa aliamua aondoke sehemu za Iringa mwezi Oktoba mwaka 1896 alipoona mgawanyiko. Alifuata mwendo wa mto Ruaha akilindwa na wenyeji waliokuwa tayari kumficha na kumlinda dhidi ya kikosi cha Wajerumani ambao walikuwa wakimtafuta. Mnamo Desemba mwaka 1896 alihamia mlima ya Udzungwa alipojificha. Kutoka huko aliteremka mara kwa mara kwenye mabonde alipopata vyakula na kushambuliwa vikosi vidogo vidogo vya askari wa Kijerumani. Katika Julai mwaka 1897, kikosi kikubwa cha Wasangu pamoja na Wahehe chini ya uongozi wa Wajerumani walikuta kambi la Mkwawa mlimani, wakalishambulia, lakini Mkwawa aliweza kukimbia. Wajerumani waliahidi zawadi pembe za ndovu yenye thamani ya rupia 5,000 kwa kila mtu atakayeweza kumsaidia au kukamatwa kwa Mkwawa ama kufa. Mwaka 1988 Mkwawa aliendelea kujificha kwenye misitu akiongozana na watu wachache sana. Alihisi hasa kwa njia hiyo ndipo anaweza kutokuonekana kabisa. Wakati wa Julai mwaka 1898 aliongozana na wavulana wanne peke yake, alafu wazungwa wawili, mume na mke. Tarehe 16 Julai Wajerumani waliwahi kusikia habari zake, walimkuta huyo mama mzungwa alipotafuta chakula, wakamkamata hata akauambie Mkwawa alienda kusini. Wakamfuata na tarehe 18 Julai Mkwawa aliamua kumuua mume mzungwa kwa hofu ya kusalitiwa. Alienda na wavulana wawili tu walioitwa Musigombo na Lifumika. Watoto waliogopa angeweza kuwaua pia. Hapo Lifumika aliamua kukimbia asubuhi ya tarehe 19 Julai, lakini siku ile ile alipoteremka kutoka mlimani alikutana na kikosi cha Kijerumani. Kikosi hicho kilikuwa kikiongozwa na Sijinitaji Johan Meki. Akakimbia, lakini wakamshika, wakamlazimisha kuambia habari za Mkwawa. Kijana alimwambia Meki kuwa chifu alikuwa mgonjwa mahali kwa umbali wa masaa 3 ndipo wanaweza kufika maeneo hayo. Walimlazimisha kuwaongoza. Njiani walisikia kwa mbali sauti ya bunduki, risasi moja. Wakaendelea na baada yake masaa 2 walikuta maiti ya Mkwawa na yule kijana mwingine. Inaonekana walikuwa tayari wameshajiua, ikiwa tu aliyejipiga risasi mwenyewe. Meki aliagiza kukamatwa kwa kichwa cha Mkwawa ili awe na uthibitisho amekufa kweli. Zaidi ya rupia 5,000 iligawiwa kwa kikosi cha Meki, ili hali yeye mwenyewe alipata theluthi mbili, yaani zaidi ya rupia 3,000. Kichwa cha Mtemi kilikabidhiwa kwa Captain Von Prince pale Iringa mpya na kuonyeshwa mtaani kwa Wahehe waliokuwepo. Kasafirishwa katika hospitali na kutumwa Berlin, ilipohifadhiwa katika makumbusho awali Berlin na baadaye Bremen. Lakini baada ya vita kuu ya pili ya dunia, Ujerumani penyewe ilivamiwa na wanajeshi wa Kiingereza. Gavana Twining wa Tanganyika alikumbuka habari za fuvu, akatembea Ujerumani na kutazama mafuvu ya makumbusho ya Bremen. Katika mkusanyiko wa mafuvu 284,000 yalikuwa na namba zinazoonyeshwa wapi yanatokea katika nchi ya Afrika Mashariki. Hapo ndipo ukafuatwa mgawanyo mkubwa na kuyapeleka wapi ndugu zake wa karibu wanaweza kuyatambua. Hapo aliteuliwa fuvu lenye shimo kwa sababu taarifa ya kale ilisema kuwa Mkwawa alijiua kwa kupigwa risasi. Fuvu hilo lilipelekwa Tanganyika tarehe 9 Julai mwaka 1954 na kuhifadhiwa katika jengo la makumbusho ya Mkwawa kwenye kijiji cha Kalenga. Na hiyo ndiyo historia ya fuvu la Mkwawa. Wengine wakiona ni shujaa wa Wahehe aliyepambana kwa kina jinsi gani anaweza kuwapambania Wahehe. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike.